يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله.
Chagulie pesa ambayo kuingia mpaka amani akifika nyumbani ya shule ndio nyumbani kuingia kuendelea. Maya kuja maliza Qur'an, ingia mlango Qur'an na yako kidogo mpaka kitabu inshallah basi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. صدق الله.
Inshallah. Sasa baada ya hapa tunataka tutumbuize kidogo kwa kasida na tuweze kuendelea masuala mengine inshallah. Wanafunzi wa kasida mjiandae, tuchague kasida moja kidogo, sisi tukiwa tuna kunywa soda.
Ona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahid, ithnain, thalatha. Watoto wangu amkeni, mikoba iandaeni, madrasa leo nendeni, mkaisome tu dini, mjifunze Qur'ani itawatoa gizani, mjifunze Qur'ani itawatoa gizani, elimu ina thamani ahera na duniani, elimu ina thamani ahera na duniani. Wale walimu wakali Faraka Lukumani, usiposoma vizuri asali Qur'ani, najipata matatani, ninaumia moyoni, pata matatani, ninaumia moyoni, mama yangu samahani, leo siendi zamani, mama yangu samahani, leo siendi zamani. Lani basi shetani sikutie chuki moyoni, elimu siyo sahani ya pilau biriani, mizizi yake michungu, matunda yake matamu, mizizi yake michungu, matunda yake matamu. Leo pitia machungu, kesho utatabasamu. Leo pitia machungu, kesho utatabasamu. Najitahidi mamangu, kila kitu naandika, tizama vitabu zangu vyote vimekamilika. Wananicheka wenzangu, masomo shida kushika, wananicheka wenzangu, masomo shida kushika. Pole sana mama yangu, madarasa amenishinda. Pole sana mama yangu, madarasa amenishinda. Mtume alitabika kulingania yetu dini, maswahaba kadhalika, Umari na Uthumani, wengine kudhalilika kutupigania sisi, wengine kudhalilika kutupigania sisi. Leo hutaki teseka kuisoma yako dini, leo hutaki teseka kuisoma yako dini. Mama, nimekuelewa, yote nitazingatia, leo mi sitachelewa, madarasa kuingia, kwa heri naelekea chuoni kwetu Tanzania, kwa heri naelekea chuoni kwetu Mbio mbio nakimbia nikamjue nabii, mbio mbio nakimbia nikamjue nabii. Wageni wetu kiramu na wazazi wetu humu, twataka maneno matamu na zawadi kemkemu, na zawadi kemkemu. Mtuhimize kusoma dini yetu Islamu, mtuhimize kusoma dini yetu Islamu, tujue yaliyo mema tusijejuta kiyama, tujue yaliyo mema tusijejuta kiyama. Swadakta, shukran.
Wa hiyo ni kaswida wanafunzi ambao katika kaswida hiyo utaweza kujifunza kwamba wanafunzi wanaonyesha umuhimu wa kusoma madrasa, na sio madrasa tu, pia shule Uoga nini, weka kando. Inshallah tutaendelea na bado kutumbuizwa na wanafunzi kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno yake. Inshallah wanafunzi ambao watakuja bado kusomea hadithi katika kitabu cha Arobaini Nawawia ni Hawa Abdallah na Faiza Hassan katika darasa la tatu. Hawa Abdallah na Faiza Hassan. Hawa Abdallah na Faiza Hassan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Hawa Abdallah
Ismi Faiza Hassan.
min Madrasati Islamia Jamia Kakamega.
Bismillahirrahmanirrahim.
An Amiril Mu'minin
Kutoka kwa kiongozi wa Waislamu babake Hafsa
Abi Hafs Umar bin Khattab
Umar mtoto wa Khattab,
radiyallahu anhu
radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, amesema,
qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul,
nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie akisema,
innamal a'malu binniyat
hakika matendo hutokana na nia,
wa innama likulli imri'in ma nawa,
na kila mtu atalipwa kwa kila alichonuia.
faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi
Na yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake,
fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi,
basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
waman kanat hijratuhu lidunya
Na yule ambaye kuhama kwake ni dunia, ataipata,
yusibuha au imra'ati yankihuha
au kwa ajili ya mke ili amuoe,
fahijratuhu ila ma hajara ilayhi.
basi atalipwa kwa kila alichokusudia.
An Umar radhiyallahu
Umar radhiyallahu anhu aidan, kutoka kwa Umar radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema,
qala bainama
bainama nahnu julusa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulipokuwa tumeketi na Mtume rehma na amani zimshukie, data yaumi, siku moja, itala alaina rajulan, alitokea mbele yetu mtu, shadidu bayasu thiyabu,
wasallam aliyevaa nguo nyeupe sana
shadidu sawadi shari, nywele zake zilikuwa nyeusi sana, la yura alaihi atharu safar, ambaye hakuwa na athari ya safari.
na
Hatta julusa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam,
hadi alipoketi na Mtume rehma na amani zimshukie.
faqala, akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil Islam, nieleze juu ya Uislamu. Qala, Mtume akasema,
Al-Islam, Uislam, an tashhadu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mtume wake, watuqimu sala, na kusimamisha swala, watuti zakat, na kutoa zaka, watasumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa hajjil bait, na kuhiji Maka, inistatatu, kwa mwenye uwezo, ilayhi sabila.
Qala sadakta, akasema umesema ukweli. Faqala faajibna lahu, tukashangazwa naye. Yasaluhu wa yusaddiquhu, anauliza kisha anasema umesema ukweli. Qala, akasema faakhbirni anil iman, nieleze juu ya iman. Qala, akasema
Al-iman, iman, an tu'minu billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na mtume wake, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mtume wake, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, khairihi wa sharrihi, kwa wema na kwa uovu.
Qala sadakta, akasema umesema ukweli. Qala, akasema fa akhbirni anil ihsan, akasema nieleze juu ya wema. Qala, akasema
Al-ihsan, ihsan an ta'budu Allah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona, fa in lam takun tarahu, na kama haumuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani kabisa mwanafunzi ambaye atafuatia katika kuuliza hadithi. Inshallah tunakuja wanafunzi wakiwa katika group Zainab Salim na Ramla Rajab, watatusomea 40 Nawawiya fasl khamis.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Zainab Salim
Ismi Ramla
min madrasati Nur al-Islamiyya Jamia Kakamega, Madatul Hadith.
An Abi Abdillahi
Kutoka kwa babake Abdillahi
Jabir bin Abdillahi
Jabir mtoto wa Abdillahi ni Ansar,
Ansarihi radiyallahu anhu
radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee.
qala araaita idha sallaita almaktubat
Akasema, waonaje nikiswali swala za faradhi
wa asumtu Ramadan
na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani
wa halaltu alhalal
na kuhalalisha vya halali na kuharamisha vya haramu,
wa haramtu alharam udkhulu aljanna?
Je, nitaingia peponi?
Qala na'am.
Mtume akasema ndiyo.
Wa ma'na halamtu alharam
Na ni nini maana ya kuharamisha vya haramu?
fa'altuhu mujtahidan illa.
Ijtanabtuhu ni kujiepusha.
Wa ma'na halaltu alhalal
Na ni nini maana ya kuhalalisha vya halali?
fa'altuhu mujtahidan illa.
Ni kufanya kwa kuitakidi uhalali wake.
An Abi Malik
Kutoka kwa babake Malik
Harith bin Asim
Harith mtoto wa Asim ni Ansar,
Ansarihi radiyallahu anhu
radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee.
qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
Akasema, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, usafi ni nusu ya imani,
at-tahur shatrul iman wa alhamdulillah
na alhamdulillahi
tamlanu mizan wa subhanallahi
inajaza mizani, na subhanallahi inajaza au zinajaza
tamla'u au tamlani ma baina as-samai wal ardi
baina ya mbingu na ardhi,
was-salatu nur
na swala ni mwangaza,
wa sadaqatul Qur'an.
na sadaka ni ushuhuda.
Rawahu Muslim.
Hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim.
Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah wanafunzi wametusomea hadithi ambayo watafuata katika kitengo hiki ni Farhad Ibrahim na Muhammad Hassan, wakuja kusomea hadithi. Farhad Ibrahim na Muhammad Hassan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Muhammad Hassan.
Fahad Ibrahim min Madrasati Nuri Islamia Jamia Kakamega. Alhadith, somo la hadithi. Ma rawahu al-Imamu Muslim, hadithi zilizopokelewa na Imam Muslim al-mutawaffa, alirukishwa sanata 256, mwaka 261 Hijri, tangu kugura Mtume. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ad-dinu nasihatun, dini ni nasaha, ijtanibul ghadaba, jiepusheni na hasira, addu zakatakum, toeni zaka zenu, ihfadh lisanaka, linda ulimi wako, arhamukum arhamukum, ndugu zenu ndio ndugu zenu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katika kitengo cha hadithi, kitengo hicho tumekimaliza. Inshallah tutaendelea katika kitengo kingine, kitengo cha sira, historia ya Kiislamu, maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha ya maswahaba, na historia yote ambayo inahusu dini hii ya Kiislamu. Wanafunzi ambao watatupresentia katika kategori hii ya sira, group 1 watakuwa ni Raudha Ba, wote watakuja kama group: Samir Torere, Raudha Ba, wote hawa, Yasin Said, Habib Shaban, Fahim Muhammad, Zamzam Linyali, Hassan Abubakar, na tunamalizia kwa Hanan Abubakar. Hanan Abubakar ndio wa mwisho katika grupu kama hiyo. Watusomee sira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Samir Torere.
Ismi Habib Shaban.
Ismi Hanan Abubakar.
Min Madrasati Nuri Islamia Jamia Kakamega. Madatul Sira, somo la sira. Wulida Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amezaliwa Bwana wetu Muhammad, rehma na amani zimshukie, bimakkatal Mukarrama, Maka tukufu, yaumal ithnaini, siku ya Jumatatu, athani ashara, tarehe 12, min shahri Rabiul Awwali, katika mwezi wa mfungo sita, amal fil, mwaka wa ndovu. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah hii imekuwa hadithi ambayo sira ambayo wanafunzi wamekuwa wakitusomea. Tutaendelea na mlango huu wa sira ambayo watakuja pia group ya Fasul Awwal waje watusomee sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini ya Kiislamu kwa jumla. Amina Sahal, Leila Saumu, Zuhura Ibrahim, Husna Muhammad, Latifa Ndinda, Mwanamisi Omar, Aisha Salim, Maimuna Ashuma na Salha Muhammad. Timu kubwa hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi
Pesa yako. Atese mlamba hapo. Atese mlamba kwa pesa. Sawa, tuendelee na mitumbuizo yetu ambayo mwanafunzi atakuja kutusomea sira bado ziara ya Munga Fasusadis. Tafadhali njoo tusomee sira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Ziana Mungu min Madrasati Nur al-Islamiyya Jamia Kakamega. Madatu Sira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Khulafa ar-Rashidun, makhalifa wema. Man hum khulafa ar-Rashidun, ni nani hao makhalifa wema? Al-Khulafa ar-Rashidun, makhalifa wema. Hum Abu Bakar, ni Abu Bakar, wa Umar na Umar, wa Uthman bin Affan na Uthman mtoto wa Affan, wa Ali bin Abi Talib na Ali mtoto wa Abi Talib radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Limadha summu bil khulafai rashidin, kwa nini waliitwa makhalifa wema? Wasummu bil khulafai rashidin, waliitwa makhalifa wema liannahum khalafu nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu walimfuata Mtume rehma na amani zimshukie, fil hidaya, katika uongozi, wal irshad, na kuelekeza, wa tanfidhi ahkamu sharia, na kutekeleza hukumu za sheria. Kam muddatu khilafatihim, ni upi muda wa utawala wao? Wa balaghat muddatu khilafatihim, na ulitimia muda wa utawala wao 30 amma, miaka 30. Iktatau khilalaha, walikomboa muda huo Asham, mji wa Sham, wal Iraq na Iraq, wa Filistin na Filistin, wa Misri na Misri, wa Sudan na Sudan, wa Afrika na Afrika. Man ashharu quwadihim, ni nani majemedari wao mashuhuri? Wa ashharu quwadihim, majemedari wao mashuhuri Khalid bin Walid, Khalid mtoto wa Walid, wa Abu Ubaida na Abu Ubaida, Amir bin Jarrah, Amir mtoto wa Jarrah, wala Amr bin As na Amr mtoto wa As, wa Muthanna bin Harith na Muthanna mtoto wa Harith, wa Saad bin Abi Waqas na Saad mtoto wa Abi Waqas. Udhkur nasaba Abi Bakar radhiallahu anhu, litaje nasaba yake Abu Bakar radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Huwa Abdullah bin Abi Quhafa, ni Abdullah mtoto wa Abi Quhafa, bin Amir mtoto wa Amir, yajtami maa nabii sallallahu alayhi wasallam, anakutana pamoja na Mtume rehma na amani zimshukie, fi jaddihi sadis, katika babu wa sita, wa huwa Mur, naye ni Mur. Mata wulida radhiallahu anhu, ni lini alizaliwa Abubakar radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake? Wulida baada nabii sallallahu alayhi wasallam, alizaliwa baada ya Mtume rehma na amani zimshukie, bisanataini, kwa miaka 2, wa ashhur, na miezi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam. Hiyo ni sera na flow. Makhalifa tu wanaeleza. Na inshallah wacha tupate kaswida kidogo tu kutoka kwa wanafunzi wetu, kaswida ya ku break mono, ku break mono nini? Na inshallah kaswida wacha tuipate kwa wanafunzi hao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Machozi mimi yanitoka mimi nikumbukapo kiyama, dhuluma nazoziona mimi zanisikitisha sana, sijui niseme nini, maovu ni mengi sana, malipo ni duniani na akhera ndiyo sana. Ipo siku wewe utalazwa wewe kaburini peke yako, na maswali wewe utapewa, wewe utajibu peke yako, na adhabu utapata wewe kwa haya maovu yako, utajuta sana wewe, talaumu nafsi yako wewe. Machozi mimi yanitoka mimi kikumbukapo kiyama, dhuluma nazoziona mimi zanisikitisha sana, sijui niseme nini, maovu ni mengi sana, malipo ni duniani na akhera ndiyo sana.
Yatima yeye mali yake yeye kwa nguvu unaiteka, masikini wamuomba yeye kwa dhihaka anacheka, haijali kesho yake, wanyonge wakiteseka, halijali tumbo lake, Kiyama ataumbuka yeye. Machozi mimi yanitoka mimi nikumbukapo kiyama, dhuluma nazoziona mimi zanisikitisha sana, sijui niseme nini, maovu ni mengi sana, malipo ni duniani na akhera ndiyo sana.
Twalia sisi wanafunzi, sisi walimu kudhulumika. Islamu dini yetu sisi, imamu wadhalilika, haki yao twawanyima sisi, hatujali Tetemeka. Ya Ilahi ya Azizi, kwako twaleta shitaka sisi, machozi mimi yanitoka mimi kikumbukapo Kiyama, dhuluma nazoziona mimi zanisikitisha sana, sijui niseme nini, maovu ni mengi sana, malipo ni duniani na akhera ndiyo sana.
Wengine wao watelekeza wao watoto walowazaa, na baba nao wakimbia mbio majukumu wanawaza, mama ahangaika nao kwa machungu akikaza, ya Allahu wanusuru wao, huenda wakapendeza wao. Machozi mimi yanitoka mimi kikumbukapo Kiyama, dhuluma nazoziona mimi zanisikitisha sana, sijui niseme nini, maovu ni mengi sana, malipo ni
duniani na akhera ndiyo sana. Mimi wewe yeye sisi sote sisi tutubie kwake Rabbi, madhambi yote tuloteleza sisi tutubie ya Ghafari, tuepushie ya motoni na adhabu kaburini, tuwe sote kivulini, inshallah sote peponi sote. Machozi mimi yanitoka mimi kikumbukapo Kiyama, dhuluma nazoziona mimi zanisikitisha sana, sijui niseme nini, maovu ni mengi sana, malipo ni duniani na akhera ndiyo sana.
Mashaallah. Hiyo kasida kwa yule ambaye amesikiza vizuri na uko na tabia ya kula mali ya yatima, shauri yako. Nadhani umesikiza vizuri, message imefika nyumbani. Inshallah tutaendelea na kitengo cha fiqhi, jinsi ya kuswali, kuoga, kushika udhu, mirathi, mambo yote ya kwa katika fiqhi, Islamic jurisprudence. Inshallah wanafunzi ambao watafungulia katika kitengo hiki ni mwanafunzi ambaye yuaitwa Hawa Abdullah. Hawa Abdallah atufungulie katika kitengo kama hicho, atatusomea mlango wa at-tahara, yaani usafi. Tujue tunajisafisha namna gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Hawa Abdallah min Madrasati Nur Islamia Jamia Kakamega, Madatul Fiqh. Bismillahir Rahmanir Rahim. At-tahara, usafi. Almau tahur, maji masafi. Huwa kullu ma nazala minas samai, ni yale ambayo yameteremka kutoka mbinguni, au nabaa minal ardh, au chimbuko kutoka ardhini. Bakian ala asli hilkatihi, ikabakia katika asili ya umbile lake. Walam yataghayyar ahadu awsafihi, na wala haibadiliki katika moja ya sifa zake. Salaba tahulu tatahu, baada ya kuondolewa uchafu wake. Wala yustamal lirafi hadath, na wala haitumiki kuondoa uchafu, au izalati najasa, au kuondoa najisi. Likaulihi taala, kwa maneno yake Mwenyezi Mungu, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji masafi. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno yake Mtume rehma na amani zimshukie, almai bahri, kuhusu maji ya bahari, huwa tahuru mauhu, ni maji masafi. Alhilu maitatahu, na maiti wake ni halali. Almau najis, maji yenye najisi, huwa alladhi waqa'at fihi najasa, ni yale ambayo yametiwa ndani yake najisi. Wakana duna kullatain, na iko chini ya kullatain. Wa in lam yataghayyar, isiyobadilika. Au kana kullatain fataghayyar, au iwe kullatain na ikabadilika. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno yake Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, almai bahri, kuhusu maji ya bahari, huwa tahuru mauhu, ni maji masafi. Alhilu maitatahu, na maiti wake ni halali. Annajasatul mughalladha, najisi nzito. Hiya najasatul kalbi wal khinzir, ni najisi ya mbwa na nguruwe. Wama tawallada minhuma, na kilichozaliwa kutoka kwayo, au min ahadihima, au kutoka kwa mojawapo, maa hayawani akhir, pamoja na mnyama mwingine. Watathuru bighasliha, inatahirisha kwa kuosha, sabaa marati, mara saba, ihdahunna biturab, mojawapo kwa mchanga. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno yake Mtume rehma na amani zimshukie, tahuru inai ahadikum, kusafisha chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalbu, ambayo imelambwa na mbwa, aiyaghsilaha sabaa marati, aioshe mara saba, ulahunna, ya mwanzo, au ukhrahunna, au ya mwisho, biturab, kwa mchanga. Annajasatul mukhaffafa, najisi nyepesi. Hiya baulu sabiyu, ni mkojo wa mtoto wa kiume, alladhi lam yablughu haulaini, ambaye hajatimia miaka miwili, walam yataadda illa bilabani, na hali isipokuwa maziwa ya mama. Watathuru birashi mahaliha bilmai, inatahirishwa kwa kunyunyuzia mahali hapo maji. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno yake Mtume rehma na amani zimshukie, yughsilu min bauli jaria, mkojo wa yughsilu min rashi jaria, mkojo wa mtoto wa kike inaoshwa. Wayurashu min bauli ghulam, na mkojo wa mtoto wa kiume inanyunyiziwa maji. Amma sabiyu wa khunsa, ama mtoto wa kike na khunsa, fayajibu ghaslu baulayhi, ni lazima ioshwe mikojo yao. Wa hada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Tumefunzwa usafi. Kama huko unasikia sijui, lakini tumefunzwa jinsi ya kujisafisha.
Kabla tuendelee, ningependa tukuwe na mkutano mmoja. Walio nje waingie ndani, walio nje waingie ndani kwenye sawa, walio nje waingie ndani, alafu walio ndani tunyamaze, wanafunzi tunyamaze, tudumishe nidhamu. Onyesha mzazi kwamba una nidhamu hata kama nyumbani huwa unamsumbua. Tuendelee insha Allah na wanafunzi ambao watatusomea bado mlango wa fiqh. Wako Raudha Ba, Fahima Ibrahim, Fahima Ibrahim, Zuleikha Ali Sala, Zulfa Ali Kaba, Sumaya Muhammad, Maryam Firdaus, alafu Nasra Muhammad. Hata onekani kuja pole pole. Fahima Ibrahim, Zuleikha Ali Sala, Zulfa Ali Kaba, Sumaya Muhammad, Maryam Firdaus na Nasra Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Zaima Ibrahim. Ismi Nasa Muhammad. Min Madrasati Nur Islamia Jamia Kakamega. Madatul Fiqh, somo la fiqh. Sual, Mal Islam, ni nini Uislamu? Je, jawab, huwa dinul ladhi, ni dini ambayo kwamba Allahu bihi, Mwenyezi Mungu amemtuma kwayo Sayyidina Muhammadan, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahma na amani zimshukie, lihidayati nasi, ili kuongoza watu, wasaadatihim, na kuwafanya wema. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hawa ni watoto wadogo Raudha Ba, Ida wao ni Mariam. Inshallah. Na inshallah baada ya hili tumefunzwa jinsi ya kujisafisha tahara. Tumefunzwa mambo mengine hapa na hawa viongozi. Sasa wacha tuangalie baada ya kujisafisha hivyo udhu. Sasa katika kujisafisha udhu tutachukua namna gani? Kaifia udhu, jinsi gani ambavyo sisi tutakuwa ni kujisafisha kwa kutawadha. Wanafunzi tunyamaze, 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 tunyamaze. Inshallah wanafunzi wa kaifia udhu, Amina Charles, Farida Nanzala, Zulfa Zungu, Zuleikha Kazungu, Aisha Imbenzi, njooni mtuoneshe jinsi ya kutawadha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah. Wametufundisha jinsi ya kufanya nini? Kama kuna mwenye asikii ameona, na kama mwenye hajaona amesikia. Yaani imekuwa ina practical way. Hiyo ndio CBC ama hiyo ndio CBE ama CBC. Namna hiyo tumeonyeshwa jinsi ya kutawadha. Wametuonesha jinsi ya kutawadha. Wacha tusikie sala. Tunyamaze wanafunzi. Wanafunzi tunyamaze ama tuende tuoshe choo. Wanafunzi tunyamaze. Na tumeonyeshwa jinsi ya kutawadha, wacha tuone swala nayo ni njia gani ambayo inafaa tufuate ndio tutakuwa tumeswali vizuri. Mariam Hassan, Naima Hassan, Sahra Sahal. Tafadhali njooni mtuoneshe, mtuambie inafaa tuswali namna gani. Taalu huna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Naima Hassan. Ismi Sahra Sahal. Ismi Mariam Hassan. Min Madrasati Nur Islamia Jamia Kakamega. Nuqaddimu lakum madatul fiqh. Bismillahir Rahmanir Rahim. As-salat, sala, ala man tajibu salat, inamlazimu nani kuswali? Ala kulli muslimin, na ni juu ya kila Muislamu, balighin, aliyebalighi, aqilin, na mwenye akili, wala waliyi sabiyi, na ni juu ya mlezi wa mtoto, anyamurahu bisalat, amwamrishe kuswali, baada kamali 7 sinina, baada ya kutimiza miaka 7, wayadribahu, na muadhibu, ala tarkiha, kwa kuliwacha, baada kamali 10 sinina, baada ya kukamilisha miaka 10. Kam shurutu salat, ni ngapi masharti ya swala? Shurutuha khamsatu, masharti yake ni 5. Al-awwal, ya kwanza, at-taharatu min al-hadathi al-akbar, ni kujitahirisha kutokana na hadathi kubwa, wal asghar, na ndogo. Athani, ya pili, taharatul badani, ni kusafisha mwili, wal thawbi, na mavazi, wal makani, na mahali pa kuswali, minan najasati, kutokana na najisi. Athalith, ya tatu, satrul aura, ni kustiri uchi. Arabi, ya nne, maarifatu dhuhuri lwakti, ni kuzingatia wakati. Alhamis, ya tano, istiqbalul qibla, ni kuelekea kibla. Wa ala salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Hicho ni kitengo cha fiqh. Tumeonyeshwa mtoto inafaa aelekezwe kusali akiwa tumboni, aelekezwe kusali akiwa tumboni, alafu akizaliwa tu hivi anachapwa akikataa kuswali. Ndio hivyo wamesema akiwa na miaka ngapi aelekezwe kuswali? Anyoroshwe akiwa miaka ngapi? Aachwe akiwa na miaka ngapi? Sasa tunaenda katika kitengo cha tauhid. Tumjue Allah ni nani, anafanya kazi gani? Ye Allah ametuumba kwa nini? Wacha tusikize kitengo hicho cha tauhid. Na wanafunzi ambao wanatuanzia katika kitengo hicho ni Raudha Group ya Lukman Amwai, tafadhali inuka. Lukman Amwai, hiyo group hii ni kwa Bilal Mustafa, Barak Muhammad, Ramadhan Muhammad, Najma Yami, Khadija Muhammad, Rauda Bahoya na Zaitun Bahoya. Tafadhali njooni mtuoneshe mambo yenu. Allah ni nani? Mtume alitumwa. Sawa.
Wanafunzi nyamaza, nyamaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Barang Muhammad. Ismi Kaitul Mohon. Min Madrasatin Nuril Islamiyah Jami'ah Kakamega. Madatul Tauhid, somo la Tauhid. Ndani ya madrasati dunia ni shule, mudiru wa zaman, mwalimu wake mkuu ni wakati, wa ustadhi wal qadar, na mwalimu wake ni qadar, wa talamidhatuha, na wanafunzi wake, nahnu bashar, ni sisi wanadamu, fakun man takun, kuwa utakavyokuwa, fanyia matamshi, leo watembea, wa adab na kesho manqulun, utazikwa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na wametuonyesha tauhid. Mimi sijakuwa kini kusikia ambayo wamesema, lakini nadhani nyinyi mmepata vizuri, si kweli? Inshallah tuendelee katika hicho kitengo cha pili cha tauhid. Khadija Tingili akuje atusomee, tueleze tauhidi. Khadija Tingili, darasa la
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Khadija Tingili. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi nujumi rashad. Amma ba'd, ana talibatu min madrasati an-nur al-islamiyya, qumtu amama wujuhikum linulqiya ilaykum shay'an wabisa min madati at-tauhid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ish awwala ma farada Allahu alaina, ni kitu gani cha kwanza Mwenyezi Mungu alitufaridhia? Kufru bitaghut, ni kuyakataa mashetani, wa imanu billah, na kumwamini Mwenyezi Mungu. Madalilu ala dhalik, ni ipi dalili juu ya hilo? Qauluhu ta'ala, maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu, la ikraha fid din, hakuna kulazimishana katika dini. Qad tabayyana rushdu minal ghayy, haki imekwisha pambanuka na upotofu. Faman yakfur bitaghut, basi anayemkataa taghut, wa yu'minu billah, na akaamini kwa Allah, faqad istamsaka bil urwa, basi ameshikamana wuthqa, na kishiko madhubuti, la infisama laha, kisichokatika. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia mwenye kujua. Ma huwa taghut, ni nini taghut? Kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, ni kila kitu ambacho mtu amepitisha mipaka yake, min maabudi, kwa kukiabudu, au matbu'i, au kukifuata, au mutai, au kukitii, fahuwa taghut, basi hicho ni taghut. Ma hiya al-urwatu wuthqa, ni ipi dhamana thabiti zaidi? La ilaha illa Allah, ni la ilaha illa Allah. Ma maana
Ilaha illa Allah. Ni nini maana la ilaha illa Allah? Nafian jamia, ni kukataa ibada zote. Ma yaabudu, kwa anayeabudiwa, min dunillah, asiyekuwa Allah, illa Allah, isipokuwa Allah, wahdahu, peke yake, la sharika lah, hana mshirika. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Natueleza tauhid. Allah hana mshirika. Allah huwa al-wahidul qahhar. Mwanamisi Musa, hebu njoo tusikize tauhidi yako inasema nini. Tuambia rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat au sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Mwanamisi Nur min Madrasati Nuri Islamia Jamia Kakamega. Madatu Tauhid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini mbele ya Allah ni Uislamu. Ma huwa din, ni nini din? Ad-din, dini, huwa ma shara'ahu Allahu, ni kufuata sheria za Allah, ala lisani nabiyihi, kupitia ulimi wa mtume, minal ahkam, kutokana na hukmu, kama marifati sifati llahi, kama kujua sifa za Allah, wasalat, na swala, wazakat, na zaka. Ma hiya amuru din, ni zipi amri za dini? Ay alamatu wujudihi, ama dalili za kuwepo kwayo. Amuru dini arbaat, mambo ya dini ni manne. Sihatul haqi, ni kusihi itikadi, wa sidqul qasdi, na kusidikisha na makusudio, walwafau bil ahdi, na kutekeleza ahadi, wajtinabu haddi, na kujiepusha na makatazo. Ma maana sihatul haqi, ni nini maana ya kusihi itikadi? Maanahu, maana yake, aljazmu bihaqaidi ahli sunna, ni kufungamana na itikadi za ahli sunna. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na kabla tuendelee, tafadhali wanafunzi, naomba tukae kwa line. Wasichana mmekaa vibaya, tukae kwa line vizuri. Wavulana pia mmeketi vibaya, tuketi kwa line vizuri, na tuache kelele, tuache kelele. Nataka tuache kelele, acha kuchezechezea vitu, naongea wewe na bado naongea hapo nyuma. Wewe tuketi vizuri, tuache kelele, keti vizuri, tuache kelele. Inshallah tuendelee na kitengo cha lugha. Tunataka kuona Waarabu ambao wanakuja kutumbuiza hapa mbele, sio klasi nyingine bali ni fasul awwal, grupu ya fasul awwal: Khalid Abubakar, Hamza Omar, Arfat Hassan, Ramadan Hassan, Abdurrahman Khatib na Suleiman Salim. Joni tuone lugha gani ambayo unataka kueleza, ni Kiluhya ama ni Kiarabu, Kichinese, Kisuha mambo mengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahid alqahhar, as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasun, kichwa, ainun, jicho, udhunun, sikio, anfun, pua, famun, mdomo, lisanun, ulimi, sinun, jino, udhunun, sikio, udhunun, nywele, sinun, jino, sharun, nywele. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa kullu amin wa antum bikhair.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Naam, tunaendelea vizuri na karibu tunamaliza. Wanafunzi wanakamilisha, kisha tunaingia kwenye mazungumzo mafupi sana na mgeni wetu wa heshima na atakuwa na mzungumzaji wa siku ya leo, lakini wengine tutakuwa na dakika chache chache. Kwa hivyo tutulie, tumalize pamoja, tuswali pamoja, tuweze kupata chakula cha mchana pamoja, tule pamoja na wanafunzi wetu inshallah. Kwa hivyo tutulie, chakula kiko cha kutosha, na ni siku ya wanafunzi, tuwafurahie, tuwapende, tukae nao pia nao wajisikie inshallah. Na dhuhuri inaendelea, tutaswali saa 7:30 inshallah, tuwe na utulivu, tutaswali pamoja.
Allah, wacha tumalizie jinsi Sheikh Idris anavyosema. Tutafungiwa entertainment hii ya wanafunzi na wanafunzi ambao watakuja kutusomea kitengo cha dua. Sasa sitatarajia kwamba kuna mtu atakuwa anapiga kelele katika wanafunzi. Wanafunzi hawa ni Ishal Oresia, Zainab Muhammad na Harun Raudhama, wote waje watusomee kitengo cha dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Harun Ahur. Ismi Zainab Muhammad. Min Madrasati Nuri Islamiyya Jamia Kakamega. Ad-du'a. Allahumma arzuqna bil ilmi ulfa wa bil mali barka wa bil ta'i tauba wa bil ta'i thawaba wa bil jimi jimala wa bil ha'i hikma wa
Fursa hii kuwashukuru wanafunzi kwamba mmefanya nini, mmejitahidi vizuri. Sasa jambo ambalo limebaki, jinsi Sheikh Idris amezungumzia, ni kwamba ninamkaribisha yeye akuje mwenye kuzungumza na ataweza kumkaribisha mgeni wetu wa heshima, na kisha tuweze kuwagawa wanafunzi zawadi zetu, tumalize, kisha tuende tusali, kisha tuweze kupatia tumbo haki yake. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wanafunzi tulie, tulieni, mnyamaze. Wewe mwenye kusimama keti chini, ketini chini, tulie. Leo ni siku ya wanafunzi, siku ya kuwafurahisha, kuwapongeza, kuwatuza. Alhamdulillah, mmewatuza wanafunzi wenu na walimu wamesomesha madarasa kwa muda huu, kwa mwezi wa Desemba, kwa muda ambao wamesomesha, na leo anapeana muda mfupi wa